Lakini sasa tumezongwa na dharura kubwa, imekuwa mpaka sasa hivi mwanamke azalishwe na mwanamme, tunasema dharura eti, wakati madaktari wa kike wapo na madaktari siku zote wanakwenda kusomea na wanawake wapo, na enzi hizo kulikuwa hakuna madaktari, wakunga wapo na watu wanazaliwa na inakuwa salama. Leo imekuwa watu eti wakizalishwa na wakunga wanakufa watu wengi, wanaonekana kwamba vizazi vinapotea, lakini hakuna utaratibu wa kuwaweka madaktari wa kike ambao wakawasaidia wanawake wenzao. Matokeo yake tunasema dharura. Sasa wanawake wameingia kwenye kashfa iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo wanawake hivi sasa hivi wanapata madhila, wanateswa, wananyanyaswa, hususan wakati mwingine anapopata ujauzito wa mara kwa mara, anaonyeshewa kidole na watibabu ambao wanaweza kumsaidia huyo mwanamama. We si ulikuja mwaka juzi, we si tulikwambia basi kuzaa weye? We si tulikwambia basi kuzaa, unakuja hapa na tumbo lako. We si tulikwambia basi kuzaa weye? Tizama mtumbo ule. Hapo ataambiwa kila maneno mpaka machozi yatamtoka. Msemaji hana kimeme, hana kisisi tena mwanamke mwenziwe.
Takbir.
Lakini akipata daktari wa kiume anamwambia, mama, si uliambiwa basi kuzaa we? Ah, imetokezea nini? Ah, basi eh? Ah, basi utazaa tu salama hapa eh? Anajua wazi kwamba atamzalisha, na watu wameridhika hayo. Na haya ndiyo mambo yaliyokuwemo katika hali hivi sasa. Kwa hiyo mwanamme anayafanya hayo, anambembeleza mpaka inafikia muda wanawake wanasema, ah, bora ukutane na daktari mwanamme kuliko ukakutana na daktari mwanamke. Kwa hiyo baada ya kuwa dharura imekuwa ni jambo la kawaida, na wala ilikuwa haijafikia kuwa tuwe tuna dharura, lakini limezoeleka mpaka wanawake wenyewe wanampenda daktari wa kiume. Kwa hiyo unamkuta daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, wamkuta mwanamme akamata tumbo vizuri, anamkamata matiti. Tumo ndani ya dharura, lakini tutizame, je, wakati wake tayari hiyo dharura, muda wake tayari? Sijui mie nahisi kama kuna dude huku na huku linanenda. Mwanamme analikamata, analitizama linakwenda mpaka wapi? Anamwambia halendi mpaka huku, lakini wakati mwingine linakwenda mpaka huko eh. Kwa hiyo inabidi lazima alifate dude hilo tumboni linatembea mpaka wapi. Ikitahamaki kwamba hilo dude linaonekana kwamba lazima linakwenda kwenye sehemu za siri, anasema kanunulie gloves namba 7, kazi ianze. Kanunulie gloves namba 7. Zanunuliwa gloves, mwanamme anapetapeta mkono wake anaweka kwenye gloves, habari sasa zinakwenda. Haya mambo lazima tuchunge nayo sisi, kama tumemwamini Mwenyezi Mungu tuogope hayo. Hakuna tena daktari mwingine wa haya, basi mwanamme anaweza kuyafanya kwa dharura, lakini lazima awe mcha Mungu. Sijui tutampata wapi mtu kama huyu. Lazima awe mcha Mungu. Ina maana hapo tena hatuna budi, na yeye ndo mtaalamu na hakuna tena. Inabidi sasa tena isiwe hivyo tu kwa kufanya yeye, ina maana lazima awafundishe na wanawake.